Tanzania inatarajia kurejea kwenye historia ya mapinduzi ya viwanda kwa kutengeneza magari ifikapo mwezi Oktoba mwakani mara baada ya kampuni ya wazawa IPP Automobile Limited na Youngsan Glonet Corporation ya Korea kutiliana saini kuanza kwa uwekezaji huo. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi mbele ya mkurugenzi mwakilishi wa kampuni ya Youngsan Glonet Corporation Thomas Choi, ambapo kampuni hiyo imeainisha uwekezaji wa mtaji wa shilingi bilioni 22 kwa lengo la kutengeneza magari takriban 1000 kwa mwaka, huku kikifungua ajira takriban 2500.
Magari ambayo tutaunganisha hapa hayatauzwa hapa nchini tu, tutauza pia nchi za jirani, labda Kenya, Uganda, Rwanda, DRC, hopefully Malawi, Zambia. Soko ni kubwa sana, likiwa watakaofaidika zaidi wa Tanzania, kwa sababu tutapata ajira na imani ile faida itakayopatikana katika kiwanda itakwenda kufanya kazi zingine za kijamii. Kwanza tutalipa kodi, lakini vile vile tutatoa mishahara mizuri ili hiki sio kiwanda cha kwa faida ya mtu binafsi, ni kiwanda kwa faida ya Watanzania wote.
Car assembly factory will start to construct the earlier
Nina ni kiwanda cha kuunda magari kinachotarajiwa kuanza kujengwa mwanzoni mwa mwaka ujao, na gari ya kwanza kuundwa inatarajiwa kutengenezwa nusu ya pili ya mwaka 2019.
and the first the car called Tanzanian national car.
Ni tumaini langu nitajionea linaloitwa gari la taifa la Watanzania. Tuna furaha kuwapatia ujuzi wa Wakorea kwenye teknolojia ya magari na utengenezwaji wa magari ya Kikorea.
We would like to share Korean experience of building and producing Korean car with Tanzania.